Wanafunzi 72 wa shule ya sekondari Pomerini wanatarajia kufanya mtihani wa kuhitimu kidato cha nne mnamo mwezi Novemba mwaka huu, huku bidii na kujiepusha na udanganyifu zikitakiwa kuwa nyenzo muhimu katika kuchukua tahadhari ili kukamilisha vyema safari yao ya masomo ambayo wamekuwa nayo kwa muda wa miaka 4 sasa. Rai hiyo imetolewa na mgeni rasmi ambaye ni Katibu Mkuu wa Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Dayosisi ya Iringa, Daktari Andendekisye Ngogo katika hafla ya kuwaaga wanafunzi hao, ambapo amesisitiza wahitimu kutumia vyema muda uliobaki ili kuleta matokeo chanya kitaaluma.
Vijana kidato cha nne mnaohitimu, kwa kweli tunawatakia kila la heri katika mitihani yenu na naamini mtafanikiwa. Na kwa sababu hiyo ni vizuri mkajipanga kuanzia sasa, na msidanganyane, msidanganywe. Kuna watu watapita hapa atasema mimi nimepata maswali, kwa hiyo tuyasovu haya. Usipoteze muda mwingi sana huo. Kuna kijana mmoja sisi tukisoma aliwahi kuambiwa huu ndio mtihani, kwa hiyo aliamua kujifungia chumbani au anasovu peke yake. Bahati nzuri anapoendelea kusovu amechanganya ratiba, anafikiri hilo somo litafanyika jioni. Anapotoka kwenye kujifungia, anapotoka sasa tayari kwa kwenda kwenye mtihani, tunarudi kutoka kwenye chumba cha mtihani. Kwa hiyo na kujifungia kwake kukawa hakujamsaidia kitu. Kwa hiyo niombe mjiandae na mfanye vizuri sana. Jamani, dunia sasa hivi hata ukisema kazi hazipo, kazi hazipo kwa waliopata division 4, kazi hazipo kwa waliofeli. Waliofaulu bado kazi utazikuta. Na kwa hiyo hapa duniani lazima mfanye kazi ya ziada. Niombe walimu wote na wanafunzi, ni vizuri sana tukijitahidi tukaungana kwa pamoja.
Kuhusu mwenendo wa taaluma kwa wanafunzi shuleni hapo, mkuu wa shule ya sekondari Pomerini Mwalimu Edwin Makongwa amesema baada ya kufanikiwa kutokomeza daraja sifuri, mpango uliopo kwa sasa ni kutokomeza daraja la nne.
Mwaka 2023 wanafunzi 16 daraja la kwanza, wanafunzi 52 daraja la pili, wanafunzi 7 daraja la tatu, kukuwa na mwanafunzi alipata daraja la 4 wala sifuri na ufaulu bora ulikuwa ni 100%. Mwaka 2024, kwa maana ya matokeo ya mwezi wa saba mwaka huu, wanafunzi 9 daraja la kwanza, wanafunzi 50 daraja la pili, wanafunzi 13 daraja la tatu, hakukuwa na daraja la 4 wala sifuri na ufaulu bora ni 100%. Hata hivyo tunamshukuru Mungu tumeweza kuondoa daraja la sifuri kwa kidato cha nne, na sasa tunaongeza jitihada kuhakikisha kwamba tunaondoa daraja la nne kwa wanafunzi wengi wa kidato cha nne ili waanze kupata daraja la kwanza, la pili na la tatu tu. Pia kwa upande wa matokeo kidato cha sita tumeweza kuwa na ufaulu wa daraja la kwanza, la pili na la tatu kwa miaka 8 sasa. Lengo ni kuhakikisha kwamba wanafunzi hawa wanapata ufaulu wa daraja la kwanza na la pili tu. Ndugu mgeni rasmi, kwa taarifa hii utaungana nami kupongeza kazi nzuri na kubwa ambayo walimu wenzangu na watumishi wenzangu wanafanya katika kuhakikisha wanafunzi hawa wanakuwa na mafanikio mazuri kitaaluma.
Awali mgeni rasmi alitembelea miradi mbalimbali inayoendeshwa shuleni hapo ikiwemo ya kilimo, karakana na kujionea ujuzi walioupata wanafunzi wanaohitimu kidato cha nne kupitia kituo cha sayansi kilichopo shuleni hapo. Wahitimu nao wamepata nafasi ya kueleza matarajio yao kitaaluma.
Kwa majina anaitwa Francis Frank Kiwelo, ni mhitimu wa kidato cha nne. Nasikia furaha kuhitimu hivi leo na nitahidi nitafanya vizuri katika matokeo yangu. Safari yangu ndo ilikuwa nzuri, ndo ilikuwa mara ya kwanza ninapokuja form 1 2021, nilikuwa na furaha kukaa shule ya bweni. Shule yetu hapo Pomerini imetufunza katika malezi ya kikanisa, kwa hiyo malezi haya nitatoka nayo, nitaenda nayo mtaani na nitafanya vizuri, nitakuwa na tabia njema.
Kwa majina naitwa Alda Mohamed Seif, nasoma shule ya Pomerini Sekondari, ni mhitimu wa kidato cha nne, natarajia kupata division 1.
Nashukuru wote waliotusapoti katika sherehe hii, waliobaki na sisi tunaondoka, tutaombea na sisi watuombee tufaulu vizuri, tuwakumbuke.